Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So nisema ukisikia habari ya rate ujue tunaongelea differentiation. Ukishaongelea differentiation, differential equations haziko mbali. So we use differential equations to calculate the rate of change. A rate of change is a rate that describes how one quantity changes in relation to another quantity. That's a rate of change. Let's solve this example here. Anasema the volume of a solid cube increases uniformly at k cube meter per second. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi let's say solution. Hii inaonyesha volume inaongezeka with respect to time. Nimejuaje time? Kwa sababu amesema meter cube per second. Kwa hiyo ni nini? Ni huyu hapa k cube. You see? So change in volume over change in time. Okay, volume of a what? Of a cube. So this one is a cube. Eh? This is a volume of a cube. Cube manake nini? Cube manake all, yani length is equal to width is equal to height. Kwa hiyo length is equal to width is equal to height, ambayo tumesema ni nini? Ni b. Yeah, hii ndo maana ya cube. So volume inaongezeka with respect to time ni hii hapa k cube. Lakini ukitumia hizi variable hapa, si volume ni sawa na length times width times height, si ndio? Kwa hiyo volume itakuwa sawa na b times b times b. Kwa hiyo volume itakuwa sawa na b cube. Sasa from here now, from hii volume sasa na b cube, if I differentiate v with respect to t, huku hakuna t, kwa hiyo hii nita differentiate kama kawaida kwa kutumia power rule, nitapata 3b squared, lakini lazima niongeze db dt. Yeah, differentiation of implicit functions nafanya kama hivyo. Sasa hii dv dt tushapewa ni k cube, kwa hiyo kumbe k cube ni sawa na 3b squared db dt. Hapa sasa, hapa if I make db dt the subject, nitapata kwamba db dt ni sawa na nini? Ni sawa na k cube over 3b squared. So anasema find an expression for the rate of increase of the surface area when the area of the face is b squared. Okay. Anachotaka hapo, anataka tupate dA dt, si ndio? Hii hapa ndo cube yetu. Kwa hiyo asema area of a face ni b squared bila shaka. Lakini hizi face zipo sita. Kwa hiyo area ya cube nzima ni 6b squared. Kwa hiyo a kumbe ni sawa na nini? Ni sawa na 6b squared. Yeah, ziko sita. So if I differentiate now a with respect to t, hapa nitatumia power rule kama kawaida, nitapata 12b. Kwa hiyo nitaongeza na hii db dt. Yeah, lakini db dt tushaipata ni hii hapa k cube over 3b squared. So kumbe huyu sasa dA dt itakuwa sana 12b. So hapa tuna k cube over nini? Acha niangalie tena. Over 3b squared, Over 3b squared. So b kwa heri, hapa nabaki b moja, 3 kwa heri, hapa nabaki 4. Yeah, so finally tunapata the rate of increase of area ni 4 times k cube over b. So kwa nasema okay, rate of increase of surface area, expression yake kwa hiyo ndo tumeipata ni hii hapa. Yeah, hiyo ndo rate of change. Let me say see you in the next tutorial.